Furaha.
Eh?
Wewe mbona unacheka?
Ah, mimi ndo kawaida yangu.
Ah, hapana.
Eh.
Kuna kitu.
Kuna nini?
Kuna kitu imejificha.
Eh, tuondoke.
Maana hiyo tabasamu yako inaonyesha kitu.
Ndio Habari lazima.
Ah, endelea. Endelea, endelea, endelea.
Eh.
Unajua mwandishi, mechi ya leo kwetu ni huzuni. Kwetu mechi ya leo ni sawasawa na tumefungwa.
Leo mmefungwa na Simba.
Leo tumefungwa.
Ukiwa na maana gani?
Kwa sababu kutokana na kiwango chetu na kutokana na performance sasa hivi timu inavyoonyesha, tuna timu bora sana kuliko nyuma mwiko.
Kuliko nyuma mwiko.
Lakini leo utakuta kutokana na makosa ya kimpira ambayo huwa yanatokea kwamba baada ya kipindi cha kwanza dakika 30 pale kidogo palileta shida katikati kwenye kiungo, hiyo kitu kilionekana pale, ilitakiwa Beka afanye substitution Mapema, angemtoa Loemba au angemtoa Maema na kumwingiza Kante ambaye yule unajua anacheza tough game, unaona anakaba, yani anakaba kweli.
mapema sana.
Hicho tu kilichofanyika makosa, ndio maana wenzetu wametumia makosa hayo, udhaifu huo na kufanya comeback.
Bana, unadhani shida ilikuwa wapi? Magoli mawili alafu anakuja kuchomoa.
Ndio hicho mimi nimekwambia kwamba shida ilikuwa katikati, Katikati pale kwenye kiungo pale kidogo ilileta shida, ndio maana walifanya comeback, la sivyo walikuwa hawana uwezo wa kutufunga na kufanya comeback leo.
katikati ya uwanja.
Kwa sababu ulio yeah.
Muhindi, unaona ubingwa?
Ubingwa wewe uone?
Alama 7.
Hebu nikuulize, wewe uone? Alama 7, alama 5 bwana. Alama 5 ndogo sana. Yaani tuna uhakika wa kuchukua ubingwa 101%, na hiyo hifadhini jamani waandishi.
100%.
101 tunachukua ubingwa. Leo kutoa sare wao na sisi sio kwamba tumepoteza ubingwa. Nasikia wao leo kutoa sare ambao wao wanashangilia kama wameshinda, sio yani kusema kwamba tumepoteza ubingwa.
Muhindi, unasema gepu la alama 5 ni dogo.
Ndogo sana.
Ikiwa wewe umeshindwa kumsimamisha, nani atamsimamisha Yanga?
Wapo ambao watamsimamisha.
Nani?
Wapo timu, unajua waandishi, kuna wakati timu wapinzani, yani watani wa jadi ya Simba na Yanga, huwezi ukamsimamisha mwenzako, lakini anakuja timu ndogo anakuja kukusimamisha, anakukamia. Ndio hicho kitakachotokea. Yeah.
Kaka, lawama tumpe nani kwa mchezo wa leo?
Lawama mimi si mtu yoyote. Yaani kwa mchezo leo ni fair play kwa referee, ni fair play, yani simpi lawama mtu yoyote. Leo mpira kama hiyo sare imetoka imekuwa ya halali. Makosa yetu wenyewe tumefanya makosa ndio yametuadhibu, magoli mawili wamerudisha ya.
Mlianza kupata goli mbili, sio kawaida mtani kutokea nyuma.
Ndio hiyo nimeongea hapo kwamba kutokana na kiungo kidogo ilileta hitilafu pale, ilitakiwa kufanya sabu ambayo mwalimu hakufanya, ndio hicho kimesababisha wao kupata mwanya na kufanya comeback.
Huo ni udhaifu sasa.
Ndio hicho kilichotokea kwamba udhaifu huo wa katika kiungo, lakini la sivyo kama pale pangekuwa vizuri leo wasingefanya comeback hiyo.
Mbele ya Young Africans hakuna mpinzani mgumu zaidi ya Azam. Wewe unahisi kuna anayemsimamisha Young Africans ikiwa wewe Simba mwenyewe umemshindwa?
Nimekwambia nini? Sasa hivi nimeongea kwamba kuna timu ndogo inakuja inamsimamisha Simba na Yanga. Sio Yanga tuna Simba pia inakuaga hivyo, wanakamiwa. Kwa hiyo kitu tuna imani kitatokea na watadondosha tu alama hizo, alama 5 sio nyingi.
Lakini mtegemea cha ndugu hufa maskini.
Sijamsikia.
Lakini mtuma cha ndugu hufa maskini bana, huwezi ukamtegemea Azam mwenyewe umeshindwa kumsimamisha.
Kwani simtegemee? Wao si walimtegemea kwamba kutusimamisha? Ndio hivyo. Na sisi tunawategemea kwamba Azam JKT atawasimamisha. Yeah.
Bana, kiwango bora kutoka kwa Nickson Kibabage kwa mechi za hivi karibuni. Leo unadhani nini hasa ambacho kilimponza Nickson Kibabage kuweza kuonesha performance yake?
Hapana, alikuwa na kiwango bora, mbona hajafanya makosa ambayo imesababisha goli. Mimi sioni Kibabage amefanya makosa yote. Yeah.
Muhindi, Steve Barker kocha wa Simba ni kama anachelewa kufanya substitution.
Wachezaji wanacheza na inabidi tuwamuongeze viongozi wetu, lakini nataka niwaambie viongozi tusiende kubweteka katika msimu huu, na hakika katika mechi 10 zilizobaki Na hakika Simba anaweza kaenda kuwania nini ubingwa. Maana yake tunataka kuangalia sisi ni mechi zetu, tusiangalie mechi ya nani, ya Yanga. Kikubwa tuangalie nini mechi zetu bila ya hisia ya Yanga. Sasa wanaanza kutucheka, angalia Yanga wanatengeneza mbinu kabisa ya kuwazofisha Simba tuonekane kama sisi ni timu mbovu, lakini nataka nikwambie Simba ndio timu bora Tanzania bara kwa sasa hivi, hakuna timu bora kama Simba. Nakwambia kama Simba
Wakumbushe jumba lao lopanga.
Hilo hapo.
Wakumbushe walipanga humo bwana.
Mwamuzi Moroko kutoka Moroko, mwamuzi wa leo kachezesha mpira mzuri, japokuwa kosa moja inaweza kumfanya yeye asionekane mzuri. Ile penalti ambayo Diarra alomkata nani? Alomkata nani huyu? Libasse Gueye, umeona mfundi wa mpira kutoka Senegal. Ile pale ni penalti halali kabisa. Umeelewa? Ingekuwa Mkenya pale ni tuta, au waamuzi wenye kujua sheria 19 za mchezo, ile ni tuta. Kikubwa mimi nataka niwaambie wana Yanga wamshukuru refa kwa ile penalti tulionyimwa. Wana Yanga wamshukuru nani? Wana Yanga wamshukuru nani? Wana Yanga wamshukuru nani? Wana Yanga wamshukuru nani? Yanga leo kwa anaenda kufa goli tatu na ile pale ni penalti halali kabisa. Mimi kama fahari ya Kilindi, Mheshimiwa Rais wa heshima, mimi nataka niwaambie viongozi wetu kuanzia Magoli kuja mwenyekiti Mangungu kuja na msemaji wetu wa taifa, ndio semaji kuu duniani, hakuna semaji lolote dunia nzima. Wakakae waitengeneze timu na mashabiki tutoke kwenye mechi zetu. Sitaki kuongea sana, naondoka tukiwa na maumivu ya kwa nini tumeondoka sare na Yanga. Nashukuru.